الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الشيخ المصنف رحمه الله وأدام النفع به وبعلومه في الدارين، آمين. Leo tuko وعن زيد، نعم، وعن زيد بن ثابت، نعم, ndipo ha? Ya mbele yake sio? Haya. وعن ابن عمر رضي الله عنهما, hadithi inatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhi Mwenyezi Mungu juu yake na babake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, suila ma yalbasu almuhrimu min athiyabi, aliulizwa Mtume sallam kile ambacho atavaa muhrim katika zile nguo. Muhrimu alihirimia hija au alihirimia umra. Walimuuliza Mtume sana wale maswahaba waliokuwa pale radhiallahu anhum, qala, akasema la yalbasu alqamisa, havai qamis, kanzu, wala alamaima, wala kilemba, wala sarawilati, wala suruali, wala albaranisa, wala baranisa. Baranisa kama mtu kavaa jacket, kavaa fulana ndefu, fulana fupi, kavaa kanzu ile ambayo inakuwa na kichwa chake cha kufikia kile, ile ndio inaitwa baranis. Wa Morocco ndio kanzu zao sana, inakuwa na kofia yake pale pale, mara unaitoa nyuma, unafahamu eh? Ndio baranis. Kiswahili sijui tunasema nini, lakini baranis ndio hiyo, sawa eh? Naam. Wala alkhifaf, wala havai khifaf, khof, jamu ya khofu hiyo. Illa ahadun, isipokuwa mmoja, la yajidu na alaini, kwamba hapati viatu vile vya kuvika sandal, ikiwa hizi wengine wanasema champali, wengine wanasema sijui makbadhi, kila moja ni mbali, ni viatu vya kuvika, sio viatu vya kuvaa na kufunga kama vya buti, sawa eh? Ila ikiwa hapati mtu na alaini viatu vya kuvika kama hivyo, falyalbasil khuffaini, basi avae hofu mbili, waliyaqtahuma, na azikate zile hofu mbili, asfala min alka'baini, kwa fupi azikate humu kwenye hizi macho ya maguu haya, kwenye hizi kaabi hizi vifundo viwili hivi, azikate kaabi ziwe nje, sawa eh? Wala talbasu shay'an min athiyabi, wala musivae kitu katika nguo, masahu zafarani, ambayo iliyotiwa zafarani. Unafahamu eh? Masa maana kugusa, lakini makusudio kama nguo imetiwa zafarani. Wala alwarsu, wala warsu, warsu nafikiri liwa hii labda, yote hii ni mimea hii. Zafarani ni mmea, tumeona vile ni mti ule, na hii warsu pia ni mmea. Haya, muttafaqun alayhi, hadithi ipokewa na Imam Bukhari na Muslim rahimahumullah, wal lafdhu li Muslim. Lakini hii lafdhu hii tuliisoma hii hadithi matni ndio ipo katika Sahih Muslim, lafdhi hii eh. Naam, hadithi hii Mtume sallam kaulizwa, muhrim ashakuhirimia avae nguo gani? Zama Mtume sallam akawafahamisha watu kwa njia, kwa utafsiri na kwa ufasaha kabisa. Sema havai kanzu wala havai kilemba wala suruali wala albaranis wala alkhifafi.
Vitu vyote hivyo ni vitu vya vimeshonwa hivi, isipokuwa kilemba tu ni kitu kimoja kikubwa, kitambaa tu mtu atajizonga nacho, lakini akisha kujizonga kichwani ndio inaitwa libasi, kavaa itakuwa mfahamu eh? Itakuwa kavaa kichwani, hakuna maneno, hata ukiweka mkachifu juu mindili, mfahamu kosa, sawa eh? Kwa hivyo akaambia hivyo basi, hivi vitu kwa sababu ni vitu vimeshonwa, mtu hatuweza kuvaa, avai kanzu. Kwa hivyo Mtume sallam, lakini muhrimu huyu alokatazwa vitu hivi hapa, huyu ni mwanamume huyu, sawa eh? Huyu ni mwanamume, ndio anasema mu التحليل اللفظي المحرم المقصود به هنا الرجل mwanamume, lianna almar'ata, kwa kuwa mwanamke laha, yana uwezo ana yeye an talbasa kulla shay'in, kila kitu anaweza kuvaa mwanamke, bisharti an la yamassahu zafaranu walwarsu, nguo yake isiguse tu zafarani na hiyo warsu, sawa eh? Lakini nguo za mzunguko mwanamke atavaa za ndani za nje. Mtihani uko kwa mwanamume tu, avae nguo mbili, rida na izari. Kama akazoea kuvaa nguo za ndani, bukta, chupi, haiwezekani kuvaa siku hiyo. Hasa kama mtu haiwezekani kwake kwamba haiwezi kutoka bila kufanya hivyo, na kuna watu hawajawahi kuvaa hata vazi hili kabisa. Mtu vazi lake ni suruali. Sasa akiingia ndani ya ihramu avae zile ihramu mbili, asema lo, la haula wala billah, mimi leo wakati wote mimi nitakaa vibaya leo. Lakini Mwenyezi Mungu rehema zake hatujasikia mtu kwamba imemvuka, hatujasikia story hata siku moja. Mtu mmoja limemvuka ihramu ndani ya kurusha vijiwe, maana pale penye zama alikuwa kurusha vijiwe, ukasikia mtu imemvuka izari, unafahamu? Au pale kwenye tawafu ndio kwenye msongamano pale siku za hija imemvuka mtu izari, itakuwa balaa kubwa kweli. Lakini Mwenyezi Mungu anapitisha rehema zake. Kuna watu hawajawahi kuvaa vitu hivi saruni, wachilia mbali izari. Saruni alau utaizungusha zungusha, utaipinda pinda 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 mbali, itaning'inia, lakini itakuwa lipo hapo. Lakini izari haiaminiki, ncha mbili zikifunga, mara imefunguka moja, yatatokea mambo ambayo hata hajatarajiwa kutokea.
Anafunga na ukanda ule, anajivaa na ukanda.
Ndio hivyo, ndio anafunga mkanda, na mara nyingine mkanda usaidii. Mtu anafunga mkanda juu utakuta tena shuka, kwa sababu hajui, si mazoea yake kufunga. Na kuna watu wanafunga bila mkanda, kuna watu wanafaa zile bila mkanda na mpaka anamaliza siku zake, hajawahi kumfunga hata siku moja. Saruni hizi watu wanazifunga, kama hujaenda kumfungua basi haifunguki. Wewe hata ukining'inia haivuki, sababu ndio kivazi chake mwenye mtu. Saruni. Na kuna watu saruni kila kati anavaa anaifunga, kila kati anaifunga, haikai sawa. Kila kati ampandisha kanzu juu anapamia anapania tena saruni anaweka sawa, sababu inamsumbua na siku nyingi tena anafanya hivyo. So labda kuna watu ndani kwa hawaizoi ile saruni. Wako mashekha sawa, amepata nafasi kapandisha kanzu juu, anapania saruni yake tena anavaa, haitulii ile saruni, maana si mazoea. Na kuna watu wakishaifunga basi hata kama wiki nzima hajaivua haimvuki, imeshatulia, wala mkanda hana. Sasa vazi hili ni kwa mwanamume tu. Mtume sallam, mtu akishakuhirimia havai mavazi haya, havai kanzu, havai kilemba, havai suruali, wala hiyo baranis. Baranis ni ile kitu ambacho kinokamatana na kama ni jacket, fulana mikono mirefu za baridi zile, kanzu nyingine za Kimoroko, mtu anafunika juu kile ananing'inia nyuma kama barenko tu mengine inakuja na kofia yake, si ndio? Sasa ile kofia ndio inaitwa baranis ile, sawa? Basi ile pia hawezi kuvaa nguo ambayo atafunika na baranis. Haya, alkhamisu kullu ma ahata bil badan, kamisi ni kile kitu ambacho kimezunguka mwili, mimma kana min tafsil an tafsili wa taqti wa khiyatan, inakuwa imekatwa, imefanya tafsili, pambanuzi viungo mbalimbali mpaka alafu ikaunganishwa kwa kushona. Hiyo ndio kamisi. Ala amaimu jamu imama ma yulafu bihi ras, kile ambacho kinafungiwa kichwa. Sumiyat bidhalika liannaha taumu jamia ras bil badan, mfahamu, inaenea mwili mzima.
Mwili kufunga kichwani mwake. Asarawilatu farisi murab wa huwa ma yasturu nisfa badani asfal. Hii neno sarawati ni neno lugha, neno la Kifarisi murab ni kitu ambacho kinamfunika mtu, kinamstiri nusu ya mwili kuanzia kiunoni na kushuka chini, ndio suruali eh. Saa ikiwa na vifungo, ikiwa zipu, ikiwa ya mpira tu, suruali suruali eh. Albaranis jamu barnis au sijui burnus, kullu thawbin ra'suhu minhu multaziqan bi, kila nguo kichwa chake ambayo kimekamatana ile nguo, ndio hiyo imekamatana na nguo, kwa sawa jacket, sawa ni flanza, nguo za baridi zile, mtu anafungua kichwa chake anafunga zipu eh, sawa ni kanzu, vyote hivyo vifai kuvaa mtu muhrim. Alkhifafu yam yakhuf malbusu bijildi yughatti alkabain, kivazi hichi kinavaliwa kinatokana na ngozi, kinafunika kabi mbili hizi. Illa ahadun la yajidu nalaini la yajuzu lilmuhrimi lubsu lkhuffaini, muhrimi haijuzu kuvaa khufu mbili, liannahuma min almuhit, katika vitu ambavyo vya kumzunguka mtu, na hii hatakiwi. Unaona ile idari nini, ridai na izari ziko wazi zile, ridai na izari, nguo mbili tu ziko wazi zile. Saruni ile kusha kuungwa kati, mtu hawezi kuivaa, unafahamu eh? Saruni ile hawezi kuivaa ile iliyoungwa kati, naam, anavaa kikoi, ndio izari, kikoi kile kama vya Kiomani vilikuwa wazi vile, naam.
Ndio.
Illa idha lam yajid, katika hizi hofu ile ikiwa mtu hajapata viatu na alaini, bian kana faqidahuma, kakosa viatu kabisa, hisan au ajizan. Hisan kidhahiri hakuna viatu vya kuvika vile, katafuta kupata, au ajizan, au hana namna ya kuvivaa vile viatu eh, pengine ana kilema, umefahamu, vile viatu havitokaa, havitostakiri katika miguu yake, katika nyayo zake. Au ajizan an thamaniha, anasema au ajizan au kashindwa na thamani yake, thamani yake imekuwa ghali na yeye pesa hana zile, basi ana hofu atazivaa, lakini kwa sharti aliyosema Mtume sema atazikata kwenye yale macho maguu yale kwenye kabi zile ziwe nje zile, atazikata mtu. Falyalbas alkhuffaini waliyaqta'huma asfala min alka'baini, chini katika kabi. Maana yake nini? Almuradu kashfu alka'baini, hii asfala alka'baini almuradi ni kuzifungua zile kabi mbili, macho ya maguu haya, hizi vifundo vile viwe nje, viwe wazi huku na huku eh? Huu mguu una kabi huku na huku na huku, vyote ziwe wazi, sawa. Fil ihram, katika kuhirimia. Wahuma aladhmani, mifupa miwili, annatiani, yenye kudhihiri, inda mafsali alqadami wasaq, kwenye kiungo cha nyayo na huu mundi, ndio hii ndio kabi, ndio kabi. Azafarani anasema nabatun, ni mmea bil Yamani, unaota sana mmea huu Yaman, lakini siku hizi uko mpaka wapi? Irani. Zafarani nzuri inatoka kutoka Irani eh? Zafarani lahu raihatun, una harufu nzuri. Wa yusbahu bihi thiyab, na upakiwa nguo viwandani, kwa wanatengeneza nguo na rangi ya zafarani, inatoa rangi ya zafarani, na zafarani ina harufu nzuri pia. Pia zafarani inatoa ndani ya pilau, biriani, sijui ndani ya biriani zafarani, uta biriani ya rangi ile ilichanganywa na mchele ule, wengine watia zafarani, kwenye pesa zao wanafanya hivyo. Hizo kuna zafarani nyingine za rangi za kishada, naomba zafarani kwa rangi ya kishada zile. Haya, walwars, alwarsu nabatun, pia ni mmea bil Yaman, inaota Yaman, yusbaghu bihi thiyabu la raihata lahu, huu warsi hauna harufu, lakini pia unatumiwa katika kupaka katika nguo, kuzitia nguo rangi pia. Asitumie mtu, atakiwa Mtume kakataza eh? Kasema wala talbasu shay'an min athiyabi massahu za'faranu eh? Wal warsu. Kwetu maandiko vitabu vyetu wengine andiko wal waras eh? Reina sakna hii wal warsu.
Ah, ndio.
Naam, Reina ina sakna wal warsu.
Ni kweli.
Sijui nini hii warsu, sijui ndio liwa, inawezekana liwa, Allahu alam, lakini liwa Hiyo inatumiwa tu katika nguo, haijaelekea ile rangi ilivyo iliyoambiwa. Anasema fiqhul hadithi man'u almuhrimi au muni almuhrimu, amezuiliwa muhrimu min albasi, na vazi, wa taghtiyati rasi, amezuiliwa sifa ya mavazi. Kanzu ni vazi, suruali, tena na nguo za ndani, fulana ndani, sijui chupi nini, zote hizo asijakavaa. Wa taghtiyatu rasi, na kufunika kichwa. Liyatadhakkara bihadha altajarrudi, ili akumbuke na huku kujiepusha na vitu kama hivyo, ajikumbuke nini? Alquduma ala rabbihi, kama kwamba ikawasili yuko mbele ya Mola wake siku ya Kiyama. Fayakunu aqrabu ila muraqabatihi, atakuwa yuko karibu zaidi katika kumchunga Mola wake, wamtinahi, na kujizuia kwake, min irtikabi almahdhurati, na kuleta yale mambo ambayo yaliharamishwa. Yeye mwenyewe tukishavaa vazi lile litampa hisia na mshtuko fulani, leo mimi nimevishwa vazi hili sijawahi kulivaa, na vazi hili nimevishwa kwa masharti. Si rahisi kukaa mtu akazingatia yote hayo, natakiwa mtu ana hisia hizi. Basi Imam Ghazali kaileta hadithi ni maelezo mengi kuhusu yule muhrim anakwenda kufanya ibada kule, kama hivi mfano wake, kivaa zile nguo zako ujue kama leo mimi nimevaa kafani yangu hii, siku ya kuzikwa navishwa hii kafani eh? Naam. Vile ukisimama Arafa pale ujikute kama ndio umesimama yaumul mahshari, uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vitu vyote uvitie katika hisia zako. Wala tadhakara almaut, na pia ikimjia hivi akumbuke kwamba kuna mauti, mauti yako mbele yake, anakumbuka eh? Walubsi alakfani, na kufishwa kwamba atakuja kufana kafani mbili zile. Walba'thi, na kwamba atafufuliwa yaum alqiyama, siku ya Kiyama. Hafian, hali ya kuwa miguu chini. Mutajarridan, hali ya kuwa hana chochote, kama hadithi ya Mtume inavyotuambia tutafufuliwa hali ya kuwa hatuna nguo kama tulivyozaliwa, bali hapa tumezaliwa vile vile, alafu ndio tukatahiriwa, ule tutarudi vile vile kama mtu hakutahiriwa. Mpaka Bibi Aisha radhiallahu anha akashtuka, akamwambia Mtume sana, itakuwa kuna mwanamume na mwanamume na mwanamke hapo na kuangaliana hivi hivi mambo kama hayo. Akamwambia wapi, watu watakuwa na nafasi ya kutazamana, kila mmoja na likulli mri'in yawmaidhin sha'anu yughnihi, kila mtu sijui ana jambo kubwa. Hii shanu maana yake si nini? Jambo kubwa la kumshughulisha, asiwe hata na habari kama kuna mtu mwenzake. Unajua mtu akipatwa na mtihani anaweza akakaa hapa sasa darasani hapa, kama tunasoma darasa mpaka tunatoka, na kila mimi nikisema nikimtizama naye ananitizama, kumbe hayupo kabisa, ana yake huko anayafikiri. Unaweza kumpata mtu kama hivi, si bigi mfano kama yuko hapa mtu kumkona bwana tupige si. Inawezekana kwa mtu kama wewe unasomesha darasa unamtizama, ukifanya kuchekesha naye anacheka, sijui ukifanya nini hivyo, kumbe hayupo. Kinachomchekesha ndo anacheka huko chambali huko, sio hicho unachomchekesha hapo. Si kama wale aliohutubu siku hiyo, kahutubu jamaa hutuba kwa kali, yule khatibu hamtizama mmoja analia nini bwana, akasema huyu lazima kaathirika huyo na hutuba yangu. Naambia vipi ulikuwa unalia? Anasema nilikuwa nakumbuka beberu wangu ndevu zake kama zako. Anasema kumbuka beberu wake ana ndevu kama basi, kila nikisema ndevu zako kuhutubu basi nakumbuka beberu wangu. Kila mtu ana mambo yake bwana. Yule wengine kahutubu, watu wote wameanza kuondoka mmoja, karefusha hutuba moja moja, akaanza kutoka moja moja, akabaki peke yake. Kumbe pale aliposimama akasimama kwenye sajada yake yule mmoja aliyobakia yule, akaona huyu kaathirika, anaye sasa yeye ana hutubu, tunaendelea mawaidha makali jamaa mpaka mwisho, akamwambia akamaliza, akamwambia vipi? Anambia wote wameondoka, wewe mashallah umeathirika sana hutuba. Sijui anambia mimi nilikuwa nasubiri hii sajada yangu, sajada yangu ndio umeisimamia hapa unahutubu wewe. Basi ndio ilichomweka hiyo. Kwa hivyo katika mtu anaweza akakaa akafikiri jambo katika hii dunia tumkasa mambo kama haya, kumbe wote hawapo na ule bwana anapokutubu pale, kila mmoja ana mambo yake kichwani. Basi siku ya Kiyama watu watakapofufuliwa haitakuwa mtu tena kumtazama. Akufufuliwa kweli mtu uchi, hana chochote, miguu chini, hatamtazama mtu, amtazame mtu bwana. Kila mmoja anajiona kama yuko peke yake pale uwanjani, anasema leo ndio ile siku ambayo kuna hukumu hapa.
Sasa anafuta mkanda wake wa amali zake. Leo hapa leo kuna kazi. Hapa leo sijui mimi nitanasuka. Hapa leo hivi. Hiyo ndio siku ya kiyama. Sasa mabwana anatuambia hii mtu akienda haji aisawirishe ile amali zake zote zile kama ni siku ya kiyama. Mambo mengi yanamvuta akumbuke akhera kwa ile ibada ya hija. Walubsi al-akfani walba'th yawm al-qiyama hafiyan mutajaridan waliyatafaala bitajarrudihi an dhunubihi wa khuluwi anha. Na achukue mwenyewe akisi mambo kama hayo, kule kuvua kwake nguo, kwamba kavishwa leo nguo zile za izari na rida, kwamba kajivuliwa, kajivua na madhambi, mafahamu eh? Kajivua na madhambi na kutakasika na yale madhambi. Achukue ile vazi ile. Leo mimi nguo zangu zote leo za maana nimeziachilia mbali, navaa nguo hizi ambazo tuliamrishwa tuvae. Maana ni lazima, sio khiari. Ile nyeupe ni sunna, lakini nguo iwe kama izari na ridai ni lazima iwe vile. Nyeupe ni sunna, sio watu wengine wanavaa sijui rangi gani, sijui buluu wengine wanavaa sijui rangi gani, unafahamu eh? Lakini nyeupe ndiyo sunna. Anasema fiqhul hadithi, hadithi hii ndio tushasema talabu kashfu al-ka'baini lirajuli fi al-ihram, mwanamume anatakiwa kaabi zake ziwe wazi katika ihramu yake akisha kuhirimia. Jawazu lubsi al-khuffaini lidharura baada qat'ihima min jihati al-ka'baini, inajuzu kuvaa khofu mbili kwa dharura kama hivyo tulivyoelezwa, eh? Mtu akakosa viatu vya kuvaa, vya kuvika, atakata kwenye kaabi mbili avae khofu zake mbili. Wa inda al-Imam Ahmad rahimahullah la yaqta'u, anasema hakati mtu au la yuqta, hazikatwi. Wa ajaba min hadithi al-qat'i, yeye akajibu na hadithi ya kukata bi annahu mansukhun, kwamba hadithi mansukh, imefutwa hukumu yake. Wala bisu khufaini inda faqdi nalaini, na mwenye kuvaa khufu mbili kwa sababu kosa nali mbili, la tajibu alayhi alfidya. Haya maneno mengine haiwajibu kwake kuvaa kutoa fidia, mfahamu eh? Si wajibu kutoa fidia huyo alokosa alovaa hofu mbili. Inda aljumhuri, tena kwa jumhuri ulama, imetokea dharura, hujapata vitu vya kufika, umevaa hofu mbili na ukavaa kwa masharti aliyosema Mtume sallam, usikate sehemu za kwenye kabi, basi hutotolewa fidia, haitotolewa fidia. Liannahu murakhasu lahu, kwa sababu imetolewa ruhusa. Wa inda alhanafia, na kwa Hanafia tajibu alayhi alfidia, ni wajibu atoe fidia ala alasli fi lubsi almakhit, kwa sababu asli kavaa nguo ile iliyoshonwa na hofu zimeshonwa zile, mfumo umetengenezwa mapindo pembeni, natiwa mishono imepita, na siku hizi zinafanywa mpaka za zipu. Zamani zilikuwa za nyuzi zinafungwa, siku hizi ziko za zipu. Tahrimu lubsi ma masa zafaran wal wars. Pia hadithi hii inatufahamisha haramu kuvaa nguo iliyokuwa imeingia ndani yake zafarani imetiwa au imetiwa warsi. Hii ni tumesema ni mimea. Naam. Tumepita humu kwa sababu humu ndani Subul Salam hadithi imetoa sherehe na maelezo mengi kiasi cha kwamba maelezo kama haya nataka watu, ikiwa sherehe fupi tunaingia, ikiwa ndefu nataka watu ambao wanafunzi wanataka wapitishwe nini kisawa sawa. Lakini baada ya kwenda hii darasa kwenda mpaka kwenye mitandao ukieleza vitu kama hivi, mtu anaweza hata kuacha kusikiliza na kutazama. Kwa hivyo muhimu, tumepita kwenye kitabu hichi cha Ibanatul Ahkam. Hichi pia kinaeleza kwa wanafunzi sasa. Naona inakupa mpaka kukunjua maneno yale kwa magumu, halafu inakupa na fiqhul hadithi. Naam. Hadithi inayofuatia wa ana Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa Aisha, Mwenyezi Mungu amwwie radhi, qalat, amesema kuntu utayibu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallama liihramihi qabla an yuhrima wa lihillihi qabla an yatufa bilbaiti, muttafaqun alayhi. Mwana Aisha radhiallahu anha anasema nilikuwa utayibu Rasulullah sallam, nikimweka nikimtia manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam liihrami, wakati anataka kuhirimia.
Ameshajinadhifisha, ameshakoga, ameshavaa ihram zake Mtume sallam. Bibi Aisha anachukua manukato anampaka nayo Mtume sallam. Pamoja yeye mwenyewe kwanza, yeye mwenyewe ana harufu yake nzuri sallallahu alaihi wasallam, jasho lake ni uturi. Tumeshasoma hapa katika hadithi ndani ya Salina, jasho lake ni uturi, na watu wameitungia kasida sasa jasho lake, Kasida nzuri ukisikia utatoka na machozi, watu wanaojua kumsifu Mtume sallam. Jasho lake linanukia, lina harufu nzuri, linameremeta, linang'ara sallallahu alaihi wasallam. Kubali usikubali, lakini yako kweli. Jasho lake wanasema linang'ara kama fedha. Kama fedha hujui, nenda kwa sonara. Ile fedha inayong'ara ile iliyokuwa kishaitoa kaitengeneza safi ile, basi ndio jasho lake linapong'ara. Sasa utasema inang'ara kama fedha kuliko hiyo fedha. Basi hiyo fedha imetolewa mfano tu, ile jasho linang'ara kuliko fedha, kunukia kwake kuliko miski. Miski itafute, ukiipata ukiona na harufu nzuri, jasho la Mtume linanukia kuliko hiyo miski, kuliko hiyo miski. Unafahamu eh? Kuliko hiyo miski. Kiganja chake laini sallallahu alaihi wasallam kuliko hariri, kuliko hariri. Ndio alivyosema Bwana Anas, anasema sijampa mtu mwenye kiganja laini kuliko kiganja cha Mtume sana, kuliko sufu laini wake. Unafahamu? Sasa wewe ukisifu watu wanasifu kuona hii tena hii kali. Wewe ipokee japo kwamba kali, lakini maana ya Mtume sana ipokee hivyo, ukubali tu hii ni mtume huyu wa Mungu sallam, basi mimi nimekubali. Kwa hivyo akimtia manukato pamoja na mwenyewe kwamba jasho lake linanukia. Umu Salama mara nyingine Mtume Salama akienda kulala kwa nyumba kujipumzisha kwa Umu Salama, Umu Salama, Umu Sulaimi, sio Umu Salama, Umu Sulaimi mamake Anas bin Malik radhiallahu anhuma. Sasa akamkuta siku hiyo anatoka jasho, akalile jasho lake analikinga, analichukua, sijui anatenda chombo gani, kibakuli, kwenye glasi, kwenye kitu gani. Mtume salama akazindukana, ha vipi? Ambaye jasho lako ili sisi huwa tunachukua tunachanganya na manukato yetu, na manukato yanakuwa yananukia kwa uzuri zaidi kuliko manukato haya mengine tena kawaida. Akanyamaza kimya, wala Mtume salama kumwambia kwamba huachi wewe manukato, jasho langu latia ndani manukato, alafu asema manukato yananukia uzuri zaidi. Ndio ilikuwa ndio ilivyo sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akimtia manukato baada ya kuwa kishavaa nguo zake, bado hakuhirimia, umefahamu eh? Bado hajahirimia. Ndio anasema kuntu utayibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nikimtia manukato Mtume sallam liihramihi, yani kabla kuhirimia kwake, yani kabla kwa ihramu yake kitaka kuhirimia, kabla hajahirimia, walihilihi, na wakati kishajifungua tahalluli ya kwanza. Kuna tahallulani Tahallulani inapatikana mtu akishakufanya ile siku ya mwezi 10, akishakupiga jamratul aqaba, halafu akanyoa, kabakisha tawafu tunakuwa inawezekana akabakisha tawafu na sai, lakini haya mawili haya na sai inawezekana akaifanya alipofanya tawafu al-qudumi, ikabakia tawafu tu. Lakini ala kulli hali akishakufanya mambo mawili haya, akishakupiga jamratul aqaba mwezi 10, anapiga kiguzo kimoja tu ile jamratul aqaba vijiwe 7, alafu akanyoa, yale yote yaliyoharamishwa yale anaweza akafanya, ambayo alikuwa halali mwanzo kwake, Sio aliyoharamishwa mtu akaja afahamu yale yaliyokuwa mwanzo baada ya kuhirimia tukaambiwa kuna mambo huwezi kufanya tena sasa hivi, kama hizi nguo alizotaja Mtume sana za mzunguko, kujita manukato, kuwinda, kustarehe na mke, kuoa, kuozesha, kuolewa mwanamke, umefahamu eh? Posa, sijui kuvaa kofia mwanamume, mwanamke kustiri uso wake. Haya yote akimaliza hii tahalluli ya kwanza, imebakia tahalluli moja nayo kuimaliza ile tawafu. Hizi yote aliyoharamishwa aliyokuwa ambaye mwanzo halali kwake anaweza kufanya, ila jambo la ndoa, kufunga ndoa, starehe za ndani ya ndoa, kuozesha, kuoa, kuolewa, kuwa shahidi, yote yale hayatakiwi mpaka amalize tawafu. Sasa akimaliza hii tahalluli ya kwanza Mtume sallam, pia Mwanaisha akimtia manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam pale inakuwa tena unaweza kufanya yale mambo yaliokuwa umezuiliwa. Ndio maana wengine wakimaliza pale Mina ile Jamratul Aqaba siku ile wanavua ihram tena zile tena na begi, mtu anapanga vitu vyake, kama vaa kanzu anavaa kanzu, anavaa suruali anavaa suruali, huyo anaweza ke Maka kufanya tawafu. Haya, kwa hivyo anasema walihili, na wakati akifanya tahalluli la kwanza kabla ya tufa, kabla hajafanya tawafu, pia akimtia manukato Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Muttafaqun alayhi. Na kwa sababu gani? Kwa sababu yale manukato yatakusaidia katika kipindi msongamano na watu, mtu ambao nini, pengine hali hewa joto, na kuna watu wengine hali zao wanatakayar mara moja na jasho lao, lakini sio Mtume sallam. Lakini huu ni mfano sisi, ikiwa Mtume sallam ananukia kati wa manukato hivi, sisi ni babu aula mtu ajitie manukato toka mwanzo kajipange, asijakatia ndani ya nguo yake, atie ndani ya mwili wake tu basi, sio ndani ya nguo yake, kwa kwenye mwili wake tu basi. Akitia kwenye nguo kosa, ikiwa hajahirimia itabidi ayoshe.
Ustaz, wengine manukato yanawaafekti kwa sababu ya maradhi yao nature ya allergy, inakuwaje?
No. Basi kwa sababu ni sunna. Ni sunna tu, hata kama ukitia haijaharibu kitu katika ibada zako, sunna tu. Ili kama lau mtu anakuwa anatokwa na jasho, basi isiwe ana kera zake kwa sababu ya harufu ya jasho lake.
Niko darasani, niko darasani mimi.
Naam.
Niko darasani.
Naam. Kwa hivyo walihili, na kwa sababu ya kufanya tahallul lake kabla an yatufa, kabla hajatufu, maana baada hajamaliza nguzo nyingine anaweza kufanya hivyo. Muttafaqun alayhi, hadithi ipo kwa Bukhari na Muslim. Fi dalilun, hadithi hii inasema dalili ala istihbabi tatayubi, kwamba inapendekezwa mtu kujitia manukato inda iradati fili ihram, wakati mtu anataka kufanya kuhirimia, wajawazi istidamatihi, na kwamba inajuzu kudumu nayo ile manukato baada ya ihram, baada ya kuhirimia. Wa annahu la yadhuru baqa'a launuhu, la yadhuru baqa'u launihi, haidhuru kubakia kwa rangi yake, warihi, na harufu yake. Wa inma yahrumu ibtida'uhu fi hali al-ihram, haramu kuanza ushahirimia ikisha ukajitia manukato pale ndo haramu, lakini ulitia kabla hujahirimia, ikisha ikabaki mpaka unamaliza na ibada zako, mathalan baada uturi upo unanukia, hakuna ubaya. Ndio kilichotakiwa hicho, kwamba wewe usije ukataghairi kwa sababu ya jasho, ile manukato itakuwa imekufunika na ile harufu mbaya. Umeelewana? Naam. Wa ila hadha dhahaba jamaahiru al-a'imma min as-sahaba wat-tabi'ina, wamekwenda mapote hayo jumhuri ya maimamu katika masahaba na tabiina. Wa dhahaba jamaatun minhum ila khilaf, wengine wamekwenda kinyume cha kukhalifu. Haya, sasa amesema qalu innahu sallama, wengine wanasema innahu sallam tatayaba thumma ightasala ba'dahu fadhahaba at-tib, Mtume alijitia manukato kisha akakoga ikaondoka ile manukato. Hiyo yote taklifu, kwa nini afanya hivyo Mtume sana? Kwa hivyo hii ndio aolo khalifa. Qala Nawawi fi sharh Muslim baada dhikri as-sawabu ma qala al-jumhur, sawa ile aliyosema jumhur kwamba mtu anaweza kukoga akajitia manukato akavaa ni ihram zake akajitia manukato, manukato asitie kwenye nguo tu basi, iko hajahirimia, iko katia kwenye nguo ataambua asioshe au abadilishe avae nyingine,
Lakini
atie kwenye mwili wake tu.
sasa mwili sitagusa ile
Mwili sasa jasho kaitirizika, kuna tabu hiyo inajulikana tio, mfahamu eh? Kwenye mwili wake atie basi, sio atie kwenye nguo, kwenye mwili wake atie sehemu ambayo mwenyewe atie mikononi mwake huku basi. Maanake haiwezekani kwamba ujitie kwenye mwili alafu isije kagusa nguo. Ishagusa ndio mwili wako na nguo, vipi itakuwa sasa ujitie manukato na nini nguo isigusane na ile ile ihramu ile, ndio mtu anajitupia nao. Kuna wakati ataambiwa ajitande kibora, atazungusha huku, haiwezekani mtu aguse manukato kisha na ile nguo yake isiguse, lakini asijipakae mwenyewe kwenye ile nguo mwanzo, kinachotakiwa. Naam. Kwa hivyo Imam Nawawi anasema rahimahullah, as-sawabu ma qalahu jumhuru min annahu yustahabu at-tibu lilihrami liqawliha liihramihi, kwa ajili ya kuhirimia kwake katia manukato. Wa minhum man zama anna dhalika khasun bi sallam, kuna wengine wanasema ilikuwa hasa kwa Mtume tu sallam, wamedai kwamba hii ilikuwa hasa kwa Mtume, wala sivyo. Wala yatibu thubutu khususiyat illa bidalili alaiha, anasema hii haitimii kuthubutu kwamba nini khususia zake Mtume sallam mpaka je dalili. Sasa lete dalili, dalili hakuna. Anasema Anasema bali dalilu qaimun ala khilafiha, dalili iko kinyume na hiyo kusema kwamba ni iko kinyume na hiyo ilivyosema kwamba ni hususia zake, basi dalili iko kinyume chake, sio hususia yake, bali ni kwa kila mtu anaweza kufanya hivyo. Na hiyo dalili wa huwa ma thabata min hadithi Aisha, kunna nandhahu wujuhana bilmiski. Wanaisha anasema tulikuwa tunapakaa nyuso zetu kwa miski almutayyib kabla an nuhrima, kabla hajahirimia. Falafu fata'raqu fana'raqu, tunatoa jasho. Unaona mambo haya? Jasho natoka, wayasilu ala wujuhana, jasho natoka na inachuruzika katika uso wetu. Wa nahnu ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na sisi tulikuwa pamoja na mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Fala yanhana, wala alikuwa hatukatazi. Haiwezekani ujite manukato alafu ibaki pale pale kwenye kile na jasho, anasema linachuruzika, likichuruzika jasho tena kwenda wapi? Litanguka kwenye nguo. Na jasho nchi bara Arabu sio jasho letu sisi hapa. Unaweza kutoka jasho ukilifuta kama hukufuta, jasho linachuruzika tu. Ukifuta unaona kama kufuta jasho linachuruzika tu kwa sababu ya joto ilikuwa jingi. Sasa tuna joto jingi kali, jingi sana. Sisi hapa joto letu ukikaa kivulini kidogo umepoa. Hata ukikaa kivulini huko bado unachemka tu. Naam. Na riwaya nyingine pia nasema kunna nakhruju ma'a rasulillahi sallam, tulikuwa tunatoka pamoja na mtume Mwenyezi Mungu sallam ila Makka, kwenda Makka, fanandhahu jibahana, fanandhahu, naam, tunapaka kama kunyunyiza katika vipaji vyetu vya uso, katika nyuso zetu kusudi, bilmiski, kwa miski almutayyib, inda alihram, wakati kuhirimia, yani kabla hajahirimia wanafanya hivyo. Fa idha araqat ihdana, mmoja wetu akitoka na jasho, sala ala wajhiha, jasho linatirizika juu uso wake, fayarahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, anamuona huyo mmoja wetu mtume sallallahu alaihi wasallam, fala yanhana, anaona maana ile tibi inavyotirizika mtume sallallahu katika uso, fala yanhana, wala alikuwa hatukatazi. Kwa hivyo ni dalili kwamba unaweza kutia manukato, haikuwa ni hasa kwake yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yuqalu hadha khasun bin nisa lianna rijala wa nisaa fi tibi sawa, wanaume na wanawake sawa sawa katika tibi bil ijma'i tena. Fatibu yahrumu baada al-ihrami la qablahu, tibu kujitia manukato haramu baada ya kuhirimia, lakini sio kabla ya kuhirimia. Kabla ya kuhirimia mtu anaweza kujipaka. Tayib, haya, anasema ilipokuwa huyu muhrim ni mwenye kuingia sasa katika ibada iliyokuwa tukufu, nayo ni kutekeleza ibada zile aliwekewa kisheria ile shuria lahu tibu, yani maana alipokuwa anaingia na ibada iliyokuwa tukufu kaikiwa kujitia manukato fil badani, katika mwili, yana tiba min an-nadhafa, manukato katika usafi, alati, na usafi ambao yuksadu biha, kusudiwa dafu raihatan kariha, dafu raihatin kariha, kwa sababu kuondosha harufu mbaya yenye kuchukiza. Wa kama yutlabu min muridi al-ihram, kama inavyotakiwa kwa yule mwenye kutaka kuhirimia, kabla talabusi bi, kabla kufaana na ile ihram, ayuzila sharahu, aondoshe nywele zake, wa adhafirahu, au aondoshe na kucha zake, wa kullu dhalika, na yote min adabi al-ihrami, ni katika adabu za kuhirimia. Kama anna al-muhrima idha tahallala birrami wal halqi, kama huyu muhrim akijifungua baada akishapiga vijiwe katika Jamratul Aqaba mwezi 10 kama tulivyosema, na akafanya kunyoa kichwa chake au akapunguza, jaza lahu an yatatayaba, inafaa kujitia manukato pia baada ya tahallul alawwal ya kwanza. Mfahamu, liyatahayya lilqurbi min albayt, ili apate kujiandaa na kujikurubisha katika ile nyumba tukufu Alkaaba, nadhifan, hali kuwa ni msafi, mutiban au mutayiban, hali kuwa mwenye manukato kujitia, liajli tawafi ziara, kwa sababu tawafu ile ziara anakwenda kuitufu nyumba ilikuwa tukufu, aende pale maridadi ananukia. Haya, fi kul hadithi jawazu tibu kabla al-ihram, inajuzu kujitia manukato kabla kuhirimia, inajuzu.
Qala jumhuru istihbabu tibi inda iradati al-ihram wa jawazu istidamati atharihi ba'da al-ihram fala yadhuru baqa'u launihi wa raihatihi. Imependekezwa kujitia manukato wakati mtu akitaka kuhirimia, na inajuzu kudumu ile manukato athari yake baada ya kuhirimia, wala haidhuru kubaki rangi yake na harufu yake. Na manukato kwa wanawake ni yale ya rangi, kwa wanaume harufu. Mwanamke hatojitia manukato yenye harufu, atajitia manukato kama alivyosema Mwanaisha, akijitia usoni kwenye panya yakichurizika manukato yao, lakini ya rangi ya kuziba hata mtu ile rangi yake, uso wake usionekane ule uzuri wake, wakifanya hivyo. Waqalat almalikia man tatayaba qabla alihrami fa in baqiya, mfahamu, fa in baqiya jirmun jirbu tibi ba'dahu haruma wa wajabat izalatu fawran wa alayhi alfidya. Dhehebu la Imamu Malik rahimahullah anasema mwenye kujitia manukato kabla hajahirimia, kisha kabaki jirmu ile manukato aliyojitia, iko kitu kimebaki pale baada ya kuhirimia, anasema itakuwa ni haram na itakuwa ni wajibu kuondosha fauran, tena haraka, wa alayhi fidia, na itabidi atoe fidia pia, lazima memlazimu kutoa fidia. Wa in baqiya launuhu, ikibakia rangi yake, fa fi wujubi alfidyati qawlani, katika kubakia fidia kuna kauli mbili. Wa in baqiya raihatuhu kuriha alihram, ikibaki tu harufu yake tu basi ni karaha kuhirimia. Ma ilmihi bibaqai, pamoja na kujua ule mwenyewe anafanya vile kwamba hii imebaki nini harufu, akajua mwenyewe, wala qudrata alayhi, na akahana uwezo, basi ni karaha. Waajabu wamejibu anil hadithi bi annahu min alkhasaisi, yote katika dhehebu ya Imam Malik ni katika khasaisi zake Mtume, au bihtimali annahu ightasala lilihram qabla aqdi niyya, alioga kwa ile ihram kabla hajafunga nia, kajita manukato kisha akaoga kisha ndo akatia nia, fazala tibi, kaondoka ile manukato. Hii ni katika dhehebu la Malik, yote tunasema. Wa amma tatayubu baada talabusi bil ihrami famujma ala tahrimi fil badani au thawb. Naam. Kwa hivyo anasema wa amma tatayubu baada talabusi bil ihram, ama kujitia manukato baada mtu kishatia ihram, kishavaa ihram na kishahirimia, fa mujma ala tahrimi, ijma kwamba ni haramu hivyo, hawezi kujitia manukato baada ya kuwa kishahirimia, fil badani, kuitia katika mwili, au thawbi, au katika nguo. Wa alayhi fidia, akifanya hivyo imemlazimu kutoa fidia. Wakadhalika alithmu in taamada dhalika, atapata dhambi akikusudia hivyo. Kama akafanya hakujua, atachinja tu basi, hatopata dhambi. Mnyama mbuzi alitumia miaka 2 akiingia na mwaka wa 3. Sasa hivi hakuna maneno, unatoa $100 tu basi. Ukifanya makosa kama hayo, mambo kuchinja chinja, unatoa $100 kwa kosa kama hilo. Likitokea jingine utatoa $100. Hakuna tabu, pesa tu itayarisha. Jawazu tatayubi baada ya tahallul alawwal. Pia hadithi inafahamisha inajuzu mtu kujitia manukato baada ya tahallul ya kwanza. Tahallul ya kwanza maana yake mtu kafanya kapiga jamratul aqaba vijiwe siku ya mwezi 10, kisha akanyoa, kajifungua na yale yote alikuwa ameharamishwa ambayo alikuwa halali mwanzo, ila mambo ya ndoa tumesema ndoa, mambo yote alikuwa matana na ndoa hawezi kufanya, hawezi kuoa, hawezi kuozesha, hawezi kuolewa, hawezi kuwa shahidi, hawezi kuwa wali, hawezi kuposa, kama hadithi ilivyokuja mbele. Naam. Naam, hadithi imekwisha hapo. Na wakati nafikiri acha tuendelee na hadithi nyingine moja. Wa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, hadithi inatokana ndio inatokana na Sayyidina Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu, radhi Mwenyezi Mungu juu yake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam qala, amesema la yankihu almuhrimu. He ina dhumma kwetu sisi, lakini haowi muhrimu.
Lakini amesema hii ni la nahia, kwa hivyo la yankihu almuhrim, asioe muhrim, ikiwa ni la nahia, unafahamu eh? Na ndio amesema ni hii la ya nahia ya kukataza, la yankih muhrimu, la yankihil muhrimu kwa kupita, lakini aina sakna hao asioe muhrim alihrim, nahi anakataza mtume wala yunkihu, wala asiozeshe. Hivi vitabu vingine hivi ndio kama kinyume nyume. Huku katika ibana ameandika la yankihu almuhrim, manake haowi muhrim, wala yunkahu. Iwezekana tusome kwa hivi, sio ndo kazieleza katika tahalili lafdhi. La yankihu almuhrim bifati lyai, la yaqidu nafsi, maanake haowi yeye mwenyewe. Wala yunkih bidhammi lyai, ay la yuzawiju imra'atan biwilayatin au wakalatin muddata ihramihi bihajjin au umratin au bihima. Mfahamu eh? Haowi muhrim muda kishaingia katika ihram, kishahirimia, wala haozeshi yeye akawa kama ni walii au akawa kama ni wakili anamwakilisha mtu anamwolea, haiwezekani yote hayo. Au yeye wakili kawa kwamba awe amwozeshe binti wa watu kapewa wakala, maana muhrim kahirimia, hawezi kufanya mambo haya, sawa eh? Wala yakhtubu, wala mtu haposi. Fika pale umekaa, mara umeona mwanamke mzuri, wasema sichelewi hapa, sijakatoka mwenzangu hapa hapa, nikamwambia yule kumbe kaposwa pale pale. Sasa basi mimi nilitaka nikaona haiwezekani, akataka kuposa yumo ndani ya ihram, haiwezekani kuposa. Kuposa tunaelewana maana kuposa eh? Mara watu wengine wafahamu na kuposa, kutanguliza maneno kabisa kwamba mtu anamtaka mtoto ndani ya nyumba, anataka kumwoa katika habari, alafu asubiri jawabu, si ndio bwana? Ndio kuposa hiyo. Akishakupeleka mtu habari vile, basi yule haitaki mtu mwingine naye kupeleka maneno yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia la yakhtubu ahadukum min khitbati akhihi, asipose mmoja wenu juu aposa mwenziwe. Mfahamu eh? Hata yaadhana la au yatuka au kama qala, mpaka idhini ambe bwana, nimeposa pale, lakini naona kimya kimekuwa kikubwa, kila nikiuliza naomba hata kujibu, kila nikiuliza naomba hata kujibu, basi amekata tamaa bwana, nenda bwana. Au mtu kawacha sasa, mimi sitaki basi bwana, naona sijibiwi. Fahamu hapo tena ndo akaposea. Lakini mtu akishasikia mwenzie kaposa pahala, asiende kuposa, asubiri mpaka yule jamaa ima ashindwe au yeye mwenyewe atamke aseme bwana, mimi basi nimeghairi, au akataliwe, itoke habari kakataliwa, basi atakwenda. Sasa na hii wala yakhtub, wala sipose mtu. Naam, jipose yeye wala ni kumposea mtu mwingine, wala ni nafsi, wala kwa nafsi yake, asiposewe yeye kwanza. Lahu, wewe ushahirimia, asikuposee mtu wewe kwamba wewe uko ndani ya ihram, kaambia mtu kaniposee, wala yeye mwenyewe li nafsi, maana yeye kwenda kumposea mtu, wala li nafsi, wala kujiposea mwenyewe. Yeye ndo anataka mke sasa, au yeye anataka kumuona mtoto mzuri, anasema huyu nataka nimposee mwanangu. Haiwezekani maadamu kushahirimia. Na wala nahia, hii la hii ya nahia, wanahyu litahrim, na nahi ya tahrim inda aljumhur, walitanzih inda Abi Hanifa. Kwa Imam Abu Hanifa ni tanzih, kama ni karaha tanzih, ile karibu ni haram lakini si haram, ndio karaha tanzih eh, karibu ya haram lakini si haram.
Hukuandika aljawazi, hukuandika aljawazi.
Na jawazi nini?
Hii madhhabu Imamu Abu Hanifa,
Eh,
hiyo madhhabu ya Imamu Abu Hanifa nasema aljawazi.
eh, inajuzu jawazi, ndivyo wakasema karaha walitanzihi inda Abi Hanifa. Ndio Imam Abu Hanifa kuna mambo mengi ya sahali sahali, watu wengine wanapitia humo, wanavuka kwa humo tumia chombo hicho, wakiemewa wanapita hapo. Anasema fi kul hadithi tahrimu al-aqdi ala al-muhrim li nafsihi wa li ghairihi, imeharamishwa kufunga ndoa alihirimia yeye mwenyewe kutaka kuoa au kutaka kumwozesha mtu mwingine. Wa tahrimu al-khutbah kadhalika, na pia posa. Qala jumhur umesema ulama, ina aqada lam yasiha, Akifunga ndoa ndio kaozeshwa na kaitikia, nimekubali kumuoa kwa mara kwa mahari kadhaa. Kwa nini mmefanyika ndoa pale? Hakuna chochote kilichofanyika, ndoa haikusii na atapata dhambi. Umefahamu eh? Wayufsakh au yafsakh, itafusahika, haina hamna kitu. Walau baada dukhuli bitalaq, walau baada kuingia ndani bitalaka, kwa talaka itakuwa tena inda Malik, kwa Imamu Malik, lilikhtilafi fihi, kwa sababu kuna khilaf naye. Fayazalu likhtilafu bitalaki, itaondoka ikhtilafu kwa kutolewa talaka ihtiyatan, kutoka shakani. Kwa sababu gani? Lilfarji. Waqala Shafii wa Ahmadu yafsakhu bila talaq, tafsahiwa ile yufsakhu bila talaq, bila talaka, hakuna kitu kama hajafungwa ndoa. So mkusanyana pale na mashahidi na wali na yeye bwana mkozesha yeye mtoto fulani, nimekubali na kitikia na mahari kadhaa, wafungwa ndoa pale, hakuna kitu, tafsahiwa tu kama hapajafanyika jambo, hakuna kitu bwana. Eh bwana, wewe si umehirimia, una mke bwana, subiri umalize ibada. Ah, tushafunga, hakuna kitu. Hii mahari umetoa, chukua mahari yako, hakuna kitu kilichofanyika, ndio maana yake. Waqala Abu Hanifa yasihu lilmuhrimi aqdu nikah linafsihi wa lighairihi akhdhan bidhahiri qissati zawaji sayyidati Maimuna radhiyallahu anha, kwa kuchukua dhahiri kisa cha Sayyidati Maimuna radhiyallahu anha. Lakini yeye anasema hapa kataja hivyo, humu kakataa, anasema pengine kaghafilika Sayyidina Abdullah bin Abbas alivyoeleza. Tuje kuona inshallah taala, tufikie hapo. Wallahu wa rasuluhu alam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yardah.